So my people, mimi nashindwa nifanye nini? Niko na stress mingi sana. Mimi nimeenda kutoka nje guys, eh? Venye inakuanga kawaida yangu, I'm shocked juu ya ile kitu nimeona. Naomba tu mnipe advice tafadhali because I'm totally confused. Kuna kitu nimeona ambayo mimi mpaka saa hii nashindwa kama nitapiga duru ama nitafanya nini. Kai. We, Jesus. Kai. Kai. Kwani kunaendangaje? Jesus. Jesus Christ. Jesus Christ. We. So my people. We. Taka muone. Kuna mtoto amewekwa hapa guys. Mtoto ni wa nani? Swali. Kai. Kai, huyu ni mtoto bwana. We. Director, hebu toka. Hebu toka director. We. Nimchukue ama nifanye nini? Acha nipigie ofisa Jackie. Nimuulize kunaendanga aje. We. Jua Mr. Frederick.
Hello.
Hello officer. Unaendelea vizuri?
Hello. Yes.
Unaendelea vizuri?
Mimi niko salama.
Nimeona nikupigie simu unisaidie pahali bwana.
Yes. Hey, usaidizi tena?
Yeah, naomba tu unisaidie.
Takusaidia vipi?
Kulingana na kisheria
Mm?
naona kuna nimeenda kutoka kwa mlango yangu. Hello? Yes?
Si ongea haraka, ongea haraka.
Nasema nimeenda kutoka kwa mlango nikaona mtoto hapa amewekwa hapa nje.
Mm?
Nafaa nifanye nini? Nichukue huyo mtoto?
Mtoto wa miaka ngapi?
Ni kama ni wa kitu 2 years. Ni
Anafanana na nani? Anafanana na wewe?
sina idea.
Hebu muangalie na ujiangalie kwa kioo. Pengine ni wako.
Maybe. Sasa unaonaje nimchukue juu ya baridi ama nafaa nifanye nini? Kama ni ofisa goja.
Ndio nakuuliza. Ngoja, ngoja.
Sasa unaongea aje na unasikia mtoto anapigwa na baridi hapa nje?
Mimi na
Director, acha tuchukue huyo mtoto. Kai. Mpaka kifua yake haiko sawa. Oh my God. Jesus. Kai. Tulia, tulia, tulia toto. Lala, lala. Lala, lala. Jesus. My God. Nani wanagonga mlango? Ni aje? Bado kuja, kuja. Yes, madam wa hoteli. Unasikia vile nakwambia? Nimepata mtoto amewekwa hapa nje. Anaweza kuwa na nani? Ni wako? Sikuja unisaidie tu. Kai, sasa hizi ni gani? Si unisaidie madam kumshika tafadhali. Uniambie ni wa nani? Hebu angalie kama ananifanana. We? Madamu ananifanana?
Hapana.
Si unaona huyu ni mweupe na mimi ni mweusi? Kama ubwa. Kwani kunaendanga aje? Hmm? Mtoto ni mweupe na mimi ni mweusi. Kai, huyu ni nani sasa? Unafikiria ni wa nani? Mami, ama ni wako? Toto? Nyamaza. We, kwani kunaendanga aje?
Ngaji. Director, usimulike huyu mtoto akilia. Toto.
Hello.
Yes, mambo.
Poa sana.
Mimi niko hapa studio bana, nimepata mtoto hapa na sijui mtoto ni wa nani. Mtoto nimepata hapa kwa studio hapa.
Anakaa aje mtoto mdogo?
Hata nilikuwa naangalia kama tunafanana nikaona hatufanani. Huyu ni mweupe.
Wewe uko na mtoto nje. Juu unasema muangalie ukaona uko nani, kwani unajishuku?
Hapana, unajua sasa ni vile nimeshangaa na mimi sina mtoto nje.
Ah. Sasa si uende uripoti basi.
Nafaa ni report police station.
Eh, unafaa uripoti. Unajua kama huyo mtoto hujui ni wa nani na hujui nani ameleta, unafaa uende uripoti ndivyo if utajulikana wa nani arudishiwe. Akiwa hakujulikana, ndivyo upewe permission ya kukaa na yeye. Huwezi kaa na mtoto mwenye hujui ni wa nani.
Na ni katoto kadogo.
Enda uripoti, alafu utaniambia.
Okay, sawa. Okay.
Mm.
Madam, nifungie hapo. Wacha kustuka. Madam, unaweza nisaidia kumshika kidogo? Tuangalie kama tunaweza mtoa pampers, tumweke zingine.
Hapana, mtoto sijui.
Hauwezi?
Mm.
Kwa nini usishike mtoto hujui?
Mbona nimshike na sijui amefika huku aje?
Kai, nisaidie tu. Hakuna haja tumuache ateseke madam.
Shughulika na mambo yako.
So nimtupe hapo nje penye alikuwa.
Hapana.
Na.
Shughulikia mtoto. Sina umeletewa.
Kai, nani huyu ameleta hapa? Nani huyu ameleta hapa? Na mimi sina mtoto nje. Nani huyu? Nani huyu? Madam, nisaidie. Ulikuwa unataka sahani ama pesa? Unataka pesa hiyo chakula umeleta ya watoto? Director, mpatisie sahani. Mimi niko na stress sasa. Chakula ya watoto ilikuwa ngapi?
Anaweza lipa 50-50 hapo. Nimewekea kidogo kidogo.
Jesus Christ. Hizi ni gani? Oh my God. Jesus Christ. Jesus Christ. Chanipigie. Mr. Jage naona ananitafuta. Nisikia anasemaje. Toto, acha kulia.
Yes sir.
Halo sir.
Yes sir.
Nafaa kufanya nini kwa sababu nimeachiwa mtoto hapa na sijui ni wa nani?
Unajua hata kama ni wako huwezi tuambia. Wewe fanya hivi.
Yes.
Mtoto ni mtoto. Chukua mtoto. Si ni usiku saa hii, enda naye kwako nyumbani. Si mama yako, bibi yako. Kesi baadaye. Hiyo mambo ingine tushughulikie kesho.
Okay.
Lakini ni vizuri umenijulisha na pia ungeripoti tu hapo kwa police station niko karibu hapo.
Niende niripoti atalala huko?
Uende na yeye, hapana, usimwache huko. Hata wao hawawezi kubali akae huko. Atakaa wapi kwa cell? Ili wakupatie mandate ya kwenda naye nyumbani. Yes. Siende tu naye hivyo kiholela. Something might cook.
It is something that might cook.
Sawa. Unajua mambo ni mingi, inaweza kuwa ni setup. Pia watu siku hizi sinajua mtu anaweza fanya anything hata kutumia mtoto akupatie setup. So you have to be very careful. Unaona venye mambo imekuwa saa hii, sio kuzuri. Ni msichana ama ni kijana?
Nimtoe nguo niangalie.
Acha mzee mchezo wewe. Huwezi muona, huwezi jua kama ni msichana ama ni kijana. Are you kidding?
Huwezi jua ni kadogo, ni kadogo. Nataka kulala.
Kwani nakwambia naitwa nani?
Nataka kulala. Hapo. Eti hapo.
Yeah?
Jesus, sasa hizi ni gani man?
Hello.
Mwana tiga kulira, mwana tiga kulira. Mtoto acha kulia. Acha kulia. Acha kulia.
Wewe senior.
Yes.
Ni sawa unamuibia asilie na kuuliza
Hmm?
anaweza kuongea?
Ni kadogo. Hata nimekapenda bwana. Toto.
Unapenda mtoto hata hujui ni wa nani. Ama ni wako unatupumbaza hapo.
Toto.
Hmm? Ama ulipanda mbegu mapema alafu hapa sisi unatupumbaza. Umeachiwa na mamake huu.
Ongea na daddy.
Usapoti mtoto ama nini?
Wacha kulia, wacha kulia. Nĩndonire ngari ithatũ, nĩndonire ngari ithatũ, nĩndonire ngari ithatũ mũthenya gũkũ. Ngari icio ciathiaga kũ, ngari icio ciathiaga kũ, ngari icio ciathiaga kũ, mũthenya wa thigũkũ. We, who am I going to call once again? Hmm? Acha nipigie DCI Frederick nimwambie nisikie atasemaje. We, nĩndonire.
Halo.
Alo sir.
Yes.
We, ulinipotea bwana.
Yeah.
Ulinipotea bwana.
Yeah.
Yes, ni Senior Dave, nakwambia ulinipotea. Kwani ulitupa kanamba kangu?
Hapana.
Mhm.
Hii namba yako niko nayo.
Oh, uko aje?
Niko poa.
Mimi nimekuja hapa studio.
Mm.
Nilikuwa natoka nje kwenda kutafuta kitu naweza kula.
Mm.
Nikapata kuna mtoto amewekwa hapa nje na sijajua ni wa nani. Na sido ama nimchukue ama niachane naye.
Nini hiyo?
Mtoto nimepata hapa nje sijajua ni kunaenda aje.
Ati mtoto amewekwa nje
Nimempata hapa kwa mlango, nikienda kufungua nikapata kuna kitu inanizuia nisifungue, kumbe ni mtoto bwana.
mlango yako
Hapa studio.
na hakuna mtu umepata hapo.
Hakuna mtu nimepata juu hata mimi nilikuwa nafanya 1 2 hapa kwa studio.
Eh.
Kuenda kutoka hivyo ndio nikapata kuna mtoto wako hapa.
Aha.
Nilikuwa naomba tu unisaidie, nafaa nifanye nini bwana?
So wewe umeingia ndani ama umefanya aje?
Nilikuwa natoka nje nikampata hapo kwa mlango.
Oh, yani ulikuwa ndani na ni nje, ulikuwa unatoka nje na ndio ukapatana na mtoto.
Yes.
Alafu
Sasa ndio nikampata hapa, nimestuka ni aje bwana.
so hujajua ni wa nani na amewekwa na nani na ni wa nani.
Sijajua ni wa nani bro.
So utafanya aje?
Naweza fanya nini? Najua nilikuwa naomba unisaidie kulingana na sheria.
Mtoto kama ako hapo ama ni wako, ni wewe ulipea msichana mwingine nyumba akakuletea mtoto wako ama
Mimi unajua hata mada iliisha tangu babangu aende.
eh?
Hii sio mimi.
Mtu uliisha,
Tutaongea mkubwa. Uko wapi bwana? Unisaidie tu tafadhali. Hii makesi inakuwa ngumu.
fanya hivi, no, fanya hivi eh,
Mhm. Yes.
chukua huyo mtoto umpeleke kwa police station,
Police station.
mchukue huyo mtoto uende na yeye kwa station, uende uandikishe statement huko.
Mhm.
Hiyo peke yake ndio itakuwa sawa.
Mhm.
Nasikia
Yes.
sasa, hiyo ndio ufanye, hivyo ndio ufanye.
So niende police station sahi.
Mchukua huyo, mko na nani hapo kwa ofisi?
Niko na brother
Brother nani?
ya huyu msichana. Walikuwa wamekuja kunisaidia juu msichana si unajua kuna mimba inamsumbua sana. Alafu pia unajua Elvis ndiye angenisaidia na yeye alipewa poison bana hapa na Charles. We. Officer Charles alikuja na juice alikuwa anataka nikunywe, kumbe ilikuwa na poison.
Nani?
Nitakueleza hii mkubwa, naomba ukuje unisaidie. Hii maneno hii mtihani inakuwa ngumu kwangu.
Senior, senior. Senior.
Yes.
Mimi niko mbali kidogo, wewe ile kitu utafanya, chukua huyo mtoto mpeleke nini huko kwa station, utaambiwa vile utafanya.
Oh, okay, sawa.
Okay.
We, sasa hizi ni gani man? Tafanya nini? We, Jesus. Acha niulize huyo ofisa. Hii ni mambo gani?
Senior,
Yes, habari yako Madamu Aseri?
mzuri sana kwa mzima jameni.
Niko mzima kabisa.
Naona mashida zimekuja, lakini Mungu wako.
Mashida inakuwa mingi hata nashangaa bwana, kwani kunaendanga aje?
Hata ndio nimeshindwa wenyewe, shetani ni Charles of all the people. Ai, pana.
Ndio nashangaa.
Kuna vitu zingine hata nilipigia hata Pastor Joshua nikamwambia jameni, saidia tu senior na maombi kwa sababu imekuwa too much.
Ya, ni kubaya madamu, ni kubaya.
Eh? Yaani mtu anafanya gari inawekelewa akijua ati ni msumari. Friend ameenda kabisa.
Sijajua vizuri.
Eh.
I'm somewhere in the forest not knowing what to do.
Wewe uko msituni.
Ya, msitu wa moyo wangu bwana.
Sijali, Mungu wako na wewe. Sijali senior. Kila kitu itakuwa lakini sasa jipe break kwanza, utafute mtu ambaye anaweza kukusaidia, utafute mzee.
Yeah.
Hata kama ni kuenda mlimani kuomba, Mungu atafungua njia, but usiende peke yako.
Nikuulize madam.
Eh, eh.
Nimeenda kutoka hapa nje ya studio nikapata kuna mtoto amewekwa hapa.
Hai.
So nilikuwa naomba tu uniambie, uniadvise venye nafaa nifanye bwana.
Mtoto mkubwa.
Katoto kadogo sahi kamelala. Ni kama kako na 1.5 years.
Nani ameweka?
Sijajua ni nani ameweka.
Unaenda police station.
Alafu nikienda police station
Unaripoti, unasema umetoka studio ukapata mtoto hapo. Kwani wajinga wako wenye wako hapo hawajaona pia hata mwenye ameleta mtoto? Huyu kiateka. Hey, jameni. Umewauliza?
Sijauliza lakini
Eh.
sijatoka hata nje, nilikuwa natoka tu nikapata mtoto amewekelewa hapo. Sijui.
Hapo kwa mlango ya studio.
Ndio nashindwa hata ni wa nani bwana.
Chunga bwana, unajua shetani anakuja na njia zote.
Na vile ni katoto karembo.
Nani sasa ametupa hapo? Pigia caretaker.
Ama naweza kalea.
Eh?
Naweza kalea.
Wai, unajua? Huwezi jua hiyo ni skando gani. Usiguse kwanza, ita caretaker. Eh.
Ama kwanza ni ripoti ndio nikuje nikimpeleka huko anaweza peleka wapi? Nikimpeleka police station?
Usiende peke yako. Si caretaker ako hapo. Enda na yeye. Eh. Na sija kabisa chunga hata ama hiyo studio ama hapo. Ni station gani iko karibu?
Madamu unasema?
Ama post?
Niko hapa Kasarani.
Enda Kasarani police station. Hao wanajuanga vile wanashughulika.
Okay.
But tafuta mtu uende na yeye, asiwe akamewekwa kitu hata iwalipue. Unajua hiyo watu kina Bravo wamekuwa watu wabaya.
Ama kwanza niangalie.
Kuna mtu tu anakutega na kitu, eh?
Director usimulike uso.
Kuna mtu anakutega tu na kitu hapo. Director ni msichana.
Ni msichana lakini msichana amelala hasikii vizuri. Si unajua kuna mimba?
Hakuna msichana mwingine yako hapo?
Hakuna.
Pigia caretaker.
Wacha nimpigie.
Wewe hata hawa watu ni kama hawajui ile kazi wanafanya, kwa sababu mtu akiingia hapo si wanafaa waone. Hakuna, so watchman ni ule ule tu.
Huyo hajaachiliwa.
Ule hajaachiliwa. Nani ndefu nani alienda ama ako tu within friend.
Ameniambia ako mbali kidogo. Wacha tungoje, maybe atakuja.
But sasa ukiwa na mission senior usionyeshe kwanza. Ficha ficha mambo kwanza. Tafuta caretaker muende na yeye. Usiende na mtoto peke yako. Ama ni mwingine yako hapo, at least muwe watu wawili.
Asante.
Na, eh?
Okay, asante sana. Wacha niende tu.
Usinini na uchunge wasiwe wanakufuata. Unajua mitego ni mingi. Enda hapo ku station na mtoto.
Okay, asante. God bless you. God bless you. So my people, itabidi nimpeleke police station. Juu hivyo ndo nimesikia maofisa. Huyo ni ofisa anakuanga Thika. Ameni advise Freddy pia ameni advise. Toto, twende nikupeleke police station, si ndio? Kwaje? Sijali. Si ndio? Toto. You're so cute. Kai baridi ni kuku.